Alhamdulillahi rabbil alamin anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Wassalatu wassalam ala man talaqa alqur'ana min ladun hakimin khabir Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ba'd. Ikhwati fillah, فاليوم نحن في نفس الآية رقم 11 من سورة النساء، يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. Hatujaacha ndugu zangu watukufu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma nyingi na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuwemo hatujaacha kuwemo au kuishi katika aya mbili nambari 11 na 12. Kwa nini twaishi sana katika aya mbili hizi? Sisi tunasoma ndani ya aya mbili hizi ilmu al-mirathi, na ufafanuzi wa ilmu hii ni mpana kuliko ambavyo tunachukua yale yaliyotafsirika katika ayati. Zile aya Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza kwa mukhtasar ambao ni mufid, lakini kwa wale wenye macho. Sasa wanazuoni Allah Subhanahu wa Ta'ala warahamu waliokufa na waliokuwa hai, Allah awahifadhi, wametoa ufafanuzi mkubwa ili kuwajua wote wenye kurithi kwa tofauti zao, daraja zao, vyeo vyao, ukaribu wao na umbali wao. Kwa hiyo tulisoma vipengele pengele kulingana na ambavyo aya imetuonyesha. Kwanza Allah ametuhusia kuhusu mtoto wa kiume, tulimzungumza akiwa na mtoto wa kike kwamba lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, mwanaume apate mbili katika mfano wa ile moja ya wanawake wawili, ziwe mbili apewe kijana wa kiume. Hayo tuliyaweka wazi kwa urefu sana, lakini pia tukaja kuwasoma mabinti wawili na kuendelea, tukasema hawa wapate theluthi mbili. Tukamsoma binti mmoja tukaona haki yake ama fungu lake ni nusu pale ambapo atakuwa mmoja. Wazazi wawili, Allah anasema wali abawaihi likulli wahidin minhuma sulusu, wazazi kwa maana ya baba na mama, kila mmoja miongoni mwa hawa wawili apate moja ya sita. Kwa sharti gani? Uwepo wa mtoto. Ikiwa marhum kaacha mtoto kisha kaacha na wazazi wake wawili, kwa maana ya baba na mama, kila mmoja miongoni mwa hawa wawili apate moja ya sita. Baada ya kuweka haya sawa, tukaonyesha na mifano pia, tukampata mama akiwa na baba tu, hakuna mtoto, tukasema mama atapata thuluthi moja ya tatu. Aya sema fawarithahu abawahu faliummihi thuluthu, watarithi wazazi wake wawili, lakini baba atachukua yote, theluthi ya mali atachukua mama. Kwa sharti gani? Wasiweko ndugu. Wale ndugu wakiwepo watamuhamisha mama kumtoa katika moja ya tatu kumpeleka kwenye sudusi. Sasa tuanze na masala haya, mama anahamishwa na ndugu.
Mama anahamishwa na ndugu. Yani mama lil ummi fardan, mama ana mafungu mawili. Fungu la kwanza ni moja ya sita, sawa sawa, eh? Fungu la kwanza ni moja ya sita, asudusu, na fungu la pili ni moja ya tatu. Hii ndio mirathi ya mama, haendi kinyume cha hapo, alafu hazuiliki, bali anazuilika, kuzuilika kwa kupunjwa kilichokuwa kikubwa akapata kidogo, kama vile baada ya kupata moja ya tatu ambayo ndio kubwa akapata moja ya sita ambayo ni sudusi, katika hali ya uwepo wa ndugu. Sasa tuanze na mama, namna ambavyo anazuiliwa na hawa ndugu. Wanamzuia katika hali gani hawa ndugu? Aya inasema fa in kana lahu ikhwatun faliummihi sudusu, kukiwa kuna ndugu basi mama apate moja ya sita ndugu. Hebu tuwaangalie hawa ndugu kwa pamoja. Anasema al-ikhwa yahjubuna al-umma an thuluthi la sulusi, ndugu wanamzuia mama kupata moja ya tatu kwenda kupata moja ya sita. Wa hadha yusamma hujbu nuqsani, na uzuiaji huu unaitwa uzuiaji wa upungufu, wa kupunguza. Unampunguza mama kubwa, unampeleka kwenye ndogo kwa sababu ya ndugu. Naomba muwe makini katika eneo hili mliopo na wale mnaotufuatilia. Wasawaan kana alikhwatu ashiqa, sawasawa wale ndugu wenye kumzuia ni wa tumbo moja, mmetoka baba na mama na marehemu. Maana unapozungumza ndugu ni ndugu wa marehemu, amefariki kaacha mama yake na ndugu zake. Sijui nimeeleka uzuri eh? Hawa ndugu ni wa baba na mama, au lilabi, au akawa ndugu upande wa baba tu, yani nimeacha ndugu zangu upande wa baba na mama yangu. Sawa sawa eh? Wale ndugu upande wa baba wanamzuia huyu mama kupata moja ya tatu na kwenda kupata moja ya sita, wanampunguza hujubu nuqsan. Au lilummi, au wale ndugu wakao upande wa mama, yani tumezaliwa mama mmoja baba yetu tofauti, lakini uwepo wao tu hawa wanamfanya mama apungukiwe. Baada ya kupata moja ya tatu anapata moja ya sita. Ruya an Ibn Abbas, sahaba huyu amepokea, imepokewa kwa sahaba huyu kwamba yeye alikuwa akisema asudusu alladhi hajaba al-ikhwa al-umma anhu huwa lil-ikhwa, sudusi ambayo imesababisha mama azuilike kupata hiyo moja ya tatu apate moja ya sita, huwa lilikhwa, ni kwa ndugu. Kwa maana ikhwa neno la Kiarabu lina maana ya ndugu wengi, sijui nimeeleka uzuri eh? Maana Mwarabu akhun anakuwa ni ndugu wa kiume, ukhtun anakuwa ni ndugu wa kike, akhawani wanakuwa ni ndugu wa kiume wawili, ukhtani wanakuwa ni ndugu dada hawa wa kike wawili, alafu kuna ikhwa, hawa ni wengi. Kwa hiyo aya inaonyesha wenye kumzuia ni ndugu wengi, lakini pia imepokelewa kwa huyo huyo Ibn Abbas anasema innahu lilabi, hakika ya huyo ndugu awe upande wa baba, awe upande wa baba. Lakini hii ni kauli ya Ibn Abbas. Lakini wa ajmaa ahlul ilmi, watu wa ilmu wamekusanya kauli yao kwamba ala anna akhawaini faswaida, kwamba ndugu wawili kwenda juu, dhukuranan kanu au inatha, wawe wanaume au wa kike, min abin, upande wa baba, wa umi, au upande wa mama, au min abin, au upande wa baba, Au min ummin, au kutokana na upande wa mama, yahjubuna al-umma, wanamzuia mama ani thuluthi, kupata theluthi, ila sulusi, kwenda kwenye 1/6. Naomba nipaeleze hapa. Hawa ndugu ambao wanamfanya mama akose fungu kubwa, badala yake apate fungu dogo, ni ndugu ambao ima mmetoka nao baba na mama tumbo moja. Mimi nimekufa nimeacha ndugu zangu wa tumbo moja, wanamzuia mama yangu, baada ya kupata 1/3 wanapata 1/6. Kadhalika kama wale ndugu upande wa baba vile vile watamzuia mama yangu. Lakini pia upande wa mama ambao tumechangia mama bila baba, hawa pia wanamzuia. Lakini hata kama ni wa kike, si lazima wawe wa kiume, wawe ni wa kike, kina dada, wanamzuia mama yangu kupata 1/3 kwenda kupata 1/6. Kwa hiyo hawa ndugu ni wapande yoyote ile wanamzuia. Lakini pia kuna jambo moja, sawa sawa wawe wanarithi au hawarithi. Bahati mbaya hajafika hapa mwelekezaji wetu wa ubao, atakuja muda huu, naomba mugeuze kabisa, baadhi ugeuzwe. Sawa sawa wale ndugu wanarithi ama hawarithi. Hapa tuko katika masala ya mama. Nimeeleka vizuri eh? Masala ya mama. Tumesema mama ana faradhi ngapi? Mbili. Ya kwanza tumesema ni ipi? Naam, 1/3 ndio kubwa, na ya pili 1/6. Ile 1/3 anaipata wakati ambapo hakuna watoto wala hakuna ndugu. Sawa sawa eh? Wakiweko ndugu mama anapata moja ngapi? Na wakiwepo watoto mama anapata moja ngapi? Ya sita. Sijui nimeeleka vizuri eh? Huu ndio utaratibu wa kumpa mama. Sasa hawa ndugu, mfano, natoa mfano, mtaniambia. Kafariki kijana, kaacha mama yake, akaacha na kaka zake, kisha akaacha na binti yake. Na binti yake. Tuna binti, tuna kaka na mama. Nani anaweza kuwapa hawa haki yao? Kwa wale ambao toka mwanzo wa darasa tuko nao, tuna binti, tuna mama, mama mzazi, sio mke, maana wakati mwingine wanachanganya mama mzazi, alafu kuna kina kaka ambao mimi marehemu tumezaliwa nao, ndio nimewaacha. Naam, masala yakoje haya? Nani anaweza kusema neno hapa? Naam Sheikh. Binti atapata nusu. Amepatia? Naam. Mama atapata moja? Eka vizuri hapo kidogo. 1/6. Mama ni 1/6. Sawa sawa, kwa sababu ya mtoto. Alafu 1/8 sio ya mama, ni ya mke. Inaitwa thumni. Naam, yule wa mwisho kaka, umejitahidi. Mwingine kaka inakuwaje? Kina kaka wale inakuwaje? Naam Sheikh. Kina wale wanachukua mali yote kwa sababu gani? Binti wa kike hazuii mtu yoyote mwenye kurithi mwanaume. Anayezuia angekuwa pale kuna mtoto wa kiume pale, kaka hachukui, anakuwa ni mahjub, sawa. Lakini mtoto wa kike hana nguvu ya kuzuia mali ile, sawa eh? Anapata nusu, mama anapata 1/6, mali iliyobakia wanachukua wale ndugu. Nimeeleweka vizuri eh? Lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini. Sasa hawa kina kaka wanarithi. Nataka tuwape masala ambayo hawapati. Haya haya, tuwekeni kijana wa kiume hapo, alikuwa kike, tuwekeni wa kiume.
Alafu al-ikhwa, kina kaka wapo na mama mzazi yupo. Naam, naomba masala, nani atatoa haki? Badala ya mwanamke tumeweka mwanaume. Naam. Naam Sheikh. Mtoto wa kiume mali yote. Kwanza unaanza hawa ambao wanapata fardhu, ile taasibu ni mwisho Naam. Mama hatopata kitu. La. Na nani atasaidia? Naam Sheikh. Mama moja ya sita. Sawa eh? Wali abawaihi likuli wahidin minhum sudusu in kana lahu waladun, kukiwa kuna mtoto anapata moja ya sita. Naam, huyo nani? Ni mama. Naam, wale kina kaka. Naam. Naam. Naam, kina kaka mahajubuna, asante. Mahajubuna wamezuiliwa, hawarithi. Naam. Na yule kijana wa kiume mali yote. Tuko pamoja. Kwa hiyo hawa kina kaka wanapata kama angelikuwa mtoto wa kike yuko pale, lakini wa kiume wanakuwa mahajubuna. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mko hapa, wale ambao tayari wameshachukua mali hizi kwenye majumba huko, mirathi nagawiwa, kina kaka nao wanapata dhulman wazura. Ni dhulma kubwa sana na ni uongo uliofanyika pale. Sijui nimeeleka vizuri. Kina kaka hawapati kama pana kijana wa kiume yuko pale, lakini wanapata sehemu ya mali kama atakuwa mrithi pale ni wa kike. Na mama, angalia, pamoja na kuzuiliwa, mama kapata ndogo, hata kama wale kina kaka hawarithi, lakini wamemuathiri mama. Lakini tuwaweza tukajiuliza, labda ameathiriwa na mtoto, sawa eh? Labda mtoto ndo kamuathiri nani? Mama. Sasa tumtoeni mama, tuweke mrithi mwingine kabisa, mama atoke pale. Eti mama nini, nani yule mtoto atoke, ili tuone mama akiwa anawarithi wengine inakuwaje? Maana kuna mrithi hamuathiri chochote mama. Tuwekeni mume, sawa. Kafariki, sema mume kafariki mwanamke, sawa sawa eh? Kafariki mwanamke siwezi kujifananisha mimi na mwanamke, lakini tuseme kafariki mwanamke, kaacha mume wake, kaacha mama yake, kaacha na ndugu zake. Masala yakoje? Masala yakoje hapo? Naam, masala yakoje? Na anatajitahidi kutoa, kaacha mume, alafu akaacha na mama yake mzazi, kisha akaacha na ndugu zake. Masala yakoje? Naam, naam Sheikh. Moja ya nne. Mmemkubali wandarsa? Naam Sheikh. Naam. Tunaanza na mume ndo ambaye atachukua nusu. Mume atachukua nusu kwa sababu anayemzuia mume kupata robo nani? Mtoto yupo katika masala yetu? Hayupo. Sawa sawa eh? Atachukua moja ya mbili ambayo ni nusu. Naam. Ehe, anayefuata tulisema nani? Mama. Naam Sheikh. Mama atachukua robo. Mama hana fungu hilo, kwa maana mama mzazi, msichanganye. Naam Sheikh. Moja ya sita. Huyo ni mama mzazi, moja ya sita. Naam. Alafu na wale ndugu al-ikhwa. Naam. Subiri kidogo, ndio hapo nimekuja, nimekutega hapo tayari ushaingia chuo cha kike. Naam. Ehe, ndugu atachukua ngapi? Wale ndugu wa kiume wale. Naam. Mali yote. Sawa eh? Sasa tuje shekhe kwenye swali lako. Wanaomzuia mama, na ndio maana natoa hii mifano ili mfahamu. Wanaomzuia mama si watoto tu. Tumesema hapa si muda mrefu na wewe umesikiliza, na ndugu zaidi ya mmoja, sawa sawa warithi au wasirithi, sawa sawa eh? Ama akiwa mmoja Hamwangushi mama, hampunguzi. Akiwa ndugu mmoja, tutoe mfano, ama sivyo? Tutoe mfano, ndugu ni huyu mmoja, nimefariki, sikuacha ndugu wengi, nimeacha kaka yangu mmoja tu. Naam, tuko pamoja eh? Tumwekeni baba na mama alafu na kaka yangu. Hili baba atakuwa kachukua mambo yote, halitoka sawa, kwa sababu yule kaka hatorithi, baba atachukua, mama atapata 1 ya 6, baba atachukua mama atapata 1 ya 3. Aha, hili ndo zuri, hili ndo zuri. Naam, hili zuri. Naam, nimesha kuanzishieni. Ehe, hebu tuliendeleza hivi, nitaliongeza kitu fulani. Naam, baba, mama na kaka. Ndio. Naam Sheikh. Nusu. Katika utaratibu wa kurithi baba hana fungu nusu. Ama analo? Hana. Naam. Mwingine baba hana nusu. Naam Sheikh.
Baba anachukua moja ya sita na mama anachukua moja ya sita.
Ndio.
Ndugu hawa hawatorithi, kilichobakia kinachukua baba tu kama asaba.
Aha. Sasa mama hapa atachukua 1 ya 3. Sawa sawa eh? 1 ya 3. Ndio maana akasema hili zuri sana hili swali. Alafu baba anachukua mali yote. Sawa? Inasema fawarithahu abawahu fali ummihi thuluthu, watarithi wazazi wake wawili, alafu mama ni 1 ya 3. Inkana lahu, hapa sio. Hapana sharti hapa. Ndugu wanaomzuia mama kupata 1 ya 6 ni ndugu wawili kwenda juu, ndugu mmoja hamzuii. Hapa tukiongeza akhawani, wakawa kaacha kaka wawili, tayari mama anatoka kwenye 1 ya 3 anakwenda kwenye 1 ya 6. Tuko pamoja? Hii ndo hali ya mama. Sasa tuna masala ya hawa mabibi. Naona kwenye mama kuna mtu maswali naomba myaweke, kwa sababu tunachukua na wenzetu wanasikiliza, tutaulizana mwishoni. Lakini naomba katika hali za mabibi tuzungumze mabibi kidogo, kwa sababu mabibi na kina mama ndio wako pamoja. Basi tuwazungumze kwa dakika chache ili tutoe nafasi kubwa leo. Bibi ni ummul um au aljadda, au aljadda. Naam. Ama bibi, ama aljadda bibi. Fa ajma ahlul ilmi, watu wa ilmi wamekusanya wote, ala anna liljadda, kwamba bibi apate 1 ya 6, idha lam yakun lilmayit, kama yule maiti hakuwa ummu na mama. Mama hayupo, umemwacha bibi yako, bibi anapata 1 ya 6 na kama mahala pa nani? Pa mama. Sawa eh? Wa ajma'u, na wamekusanya, yani wamekubaliana ala anna al-umma, kwamba mama tahajubu ummaha, anamzuia mama yake. Mama anamzuia mama yake ambaye, na pia sio mama yake wa ummul abi, anamzuia pia mama wa baba yako. Yani mabibi ni wawili, ama sivyo eh? Kuna bibi upande wa baba na bibi upande wa mama. Bibi aliyemzaa baba na bibi aliyemzaa mama. Mama akiwepo anamzuia huyu bibi mzaa nani? Mama, yani aliyemzaa yeye, na anamzuia pia bibi mzaa nani? Mzaa baba. Imeeleweka eh? Lakini fardhu ya huyu bibi tulisema jana kwamba kapewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio mirathi ambayo Mtume katolea maelezo na fatwa na kampa bibi. At'imul jaddati asudusa, wapeni mabibi 1 ya 6. Ina maana fardhu ya bibi ni hiyo hiyo moja, Yeye haendi kwenye moja ya tatu kama vile mama, yeye atabakia moja ya sita tu. Sawa eh? Na kurithi kwake ni kutokuwepo mtoto wake ambaye ni mama wa marehemu. Sasa tunakuja wa ajma'u, na wamefanya ijmaa ala anna al-aba, kwamba baba la yahjubu umma al-ummi, amzuii mama, amzuii bibi. Baba hamzuii bibi mzaa mama. Tumeelewana eh? Ndio maana narudia rudia haya mambo kwa sababu huu ndio ufafanuzi sasa. Ina maana kwamba baba yupo, tulisema mama anamzuia nani? Bibi anamzuia mwanawe, anamzuia mama yake asirithi, lakini baba hamzuii tena ijma'an. Sijui nimeleka uzuri. Bibi atapata moja yake ya sita, baba atachukua mali kama wamebaki wao. Mnanielewa vizuri eh? Kwa hiyo bibi huyu anaathiriwa na mama yako mzazi, lakini haathiriwi na baba yako. Na mabibi wanaorithi ni wote, upande wa baba na upande wa mama. Sharti kwamba asiweko mama. Mama akiwepo hawarithi hawa. Tuko pamoja? Kukawa kuna ikhtilafu, waliikhtilafiana watu wa ilmu juu ya bibi kurithi hali ya kuwa mwanawe yu hai, mama yako yuko hai na bibi yuko hai, kuna ikhtilafu. Lakini kundi kubwa limesema la tarithu ljadda, la tarithu ljadda wabnaha hayyun, harithi bibi wabnuha hayyun, na binti yake yu hai, harithi. Huyu anakuwa ni mahajuba. Sikupenda sana kuwaingizeni kwenye khilafu ya wanazuoni, lakini nakupenda ule msimamo wa jumhuri ya wanazuoni. Msimamo ni kwamba bibi akiwa mama yako yu hai, yeye hana chake, atarithi pale ambapo mama hayupo katika mirathi, yani amefariki. Haya ni masala niliona ni wapeni, lakini pia wako wote pamoja, upande wa baba yupo na upande wa mama yupo. Tunawarithishaje? Wametofautiana wanazuoni katika kuwarithisha mabibi, yani yuko bibi zaidi ya mmoja. Faqala Malik, Imam Malik amesema la yarithu, hawarithi illa jaddatani, isipokuwa mabibi wawili tu, ummu ummu wa ummu abi, mama bibi mzaa mama na bibi mzaa baba, hawa ndio wanarithi. Wa ummahatuhuma, na mama zao, yani bibi anayefuata daraja nyingine. Bibi wa kwanza akiwa hayupo ataingia bibi wa pili. Tuko pamoja? Kwa hiyo watarithi hivyo, kama waliokuwa wametangulia hawapo, wajao ndio watakaorithi. Nimeeleka vizuri? Fa in faradat ihdahuma, kama atakuwa kapwekeka kawa peke yake mmoja, fasudusu laha, ile sudusi anairithi peke yake, yuko peke yake, anakula peke yake ile moja ya sita. Wa inijtamaata, wakikusanyika wakawa pamoja, wa qarabatuhuma, na ule ukaribu wao ukawa pamoja, sawaan, ukawa sawasawa, fasudusu bainahuma, sudusu wagawane upande wa baba na upande wa mama. Wakadhalik inkatharna idha tasawaina, na vile vile wakiwa wameongezeka na wakawa wamekuwa sawasawa kwenye daraja yao, hao watarithi pamoja, kama ambavyo tumeonyesha kwa wake. Wake ukiwa na wawili Watagawana kwenye thumni ile ile, wakiwa watatu thumni ile ile, wakiwa wanne thumni ile ile, na hata kama itakuwa ni robo watagawana katika ile robo. Hapa naomba sasa niwape hifadhiko la leo. Majuzi tulijua wenye kurithi nusu, tulisema wako wangapi? Wote wako watano. Wenye kurithi theluthi mbili wako wangapi? Naam, wako wanne. Wenye kurithi robo wako wangapi? Wako wawili. Wenye kurithi robo na nani? Wa kwanza, naam Sheikh, naam, mke, naam. Ikiwaje? Hakuna mtoto. Asante, asante. Naam. Na mwenye kurithi robo mwingine nani? Ikiwaje? Kama kuna mtoto. Asantum. Hawa tumewafahamu hivi, nitawauliza na nyuma kidogo, lakini waleo ni swahibatu thumni, mwenye kurithi moja ya nane. Mwenye kurithi moja ni mmoja tu, ni mwanamke. Sawa eh? Mke anarithi moja ya nane, ni mmoja tu. Fardhi ile ni ya mmoja tu, moja ya nane ni ya mwanamke tu ambaye anaweza akawa peke yake ama wakawa wawili ama wakawa paka wanne, anarithi moja ya nane. Hapo kwa sharti ya nini? Sharti gani? Naam, kuwekwa na mtoto, anarithi moja ya nane. Naomba na leo niwapeni, kwa sababu leo ni mmoja, nichukue faradhi ya tano ili niwamalizie, ambayo itakuwa nini? Thuluth moja ya tatu. Tuwajue wanaorithi moja ya tatu, moja ya tatu ambao ni al-ummu, ni mama, kama tulivyoona katika maelezo yetu eh? Al-ummu, mama, tarithu, sawa eh? Athulutha, anarithi moja ya tatu. Fali ummihi thuluthu, mama moja ya tatu, kwa sharti labda nataka eh? Sharti ya kwanza kusiwe na watoto. Sharti ya pili wasiwe zaidi ya ndugu mmoja, kama tulivyoonyesha. Akiwa ndugu mmoja atabakia moja ya tatu, akiwa zaidi anapata moja ya sita, anaondoka. Sharti zake ni mbili, sawa sawa eh? Tuko pamoja. Mama anapata moja ya tatu kama hakuna mtoto au zaidi ya ndugu mmoja, yani wawili na kuendelea, anapata moja ngapi? Moja ya tatu. Wakiwa zaidi ya wawili anapata moja ya sita, anarudishwa chini. Na wale ndugu sawasawa wanarithi ama hawarithi, wanamzuia, wawe kiumeni au kukeni, na pia kama watakuwa ni wanawake watupu au wanaume, wanamzuia mama. Mwingine ambaye hatujamsoma lakini tutamsoma kwenye aya ya mwisho ya 176 ambayo ni al-ikhwa. Tumewasoma al-ikhwa min jihati al-ummi, ndugu zako pande wa mama wanarithi moja ya tatu. Allah akasema fahum shurakau fi thuluthi, hao watashirikiana katika thuluthi. Aya iliposema wa in kana rajulun yurathu kalala au imraa walahu ahun au ukhtu akhun au ukhtun falikulli wahidin minhuma sudus wa in kanu akthara min dhalika, ikiwa ni zaidi ya mmoja, ikiwa ni zaidi ya mmoja, fahum shurakau fi thuluthi, watashirikiana katika moja ngapi? Moja ya tatu. Kwa hiyo ukiulizwa moja ya tatu anarithi nani? Wa kwanza mama, wa pili zaidi ya ndugu mmoja, yani ndugu wawili na kuendelea upande wa mama. Unasema ndugu wawili na kuendelea upande wa mama. Nimeeleka vizuri eh? Nadhani hapa mtakuwa mmewafahamu wenye kurithi moja ya nane na moja ya tatu. Itabakia tu kuwajua wenye kurithi moja ya sita ambao ni wengi mno, wako sita kama sikosea, au wako saba.
Wanarithi moja ya ngapi? Moja ya sita, wako saba. Hawa wallahi alhamdulillah, kutoka hai tutawabainisha kwetu siku ya Jumamosi ya Sabti, kwa sababu kesho natawaqafu ani darsi istirahatan wa ijazatan yawman wahida, kupumzika siku moja kesho tu, sawa sawa, kwa ajili ya Ijumaa tutakuwa tumeshughulishwa na mambo mengi. Kwa hiyo leo tumewapata warithi wenye mafungu mawili, mtu anayepata moja ya nane ambaye ni mke pasipokuwepo na watoto, pakiwa na watoto, mke pakiwa na watoto anapata moja ngapi? Moja ya nane. Lakini vile vile tunampata mama moja ya tatu kukiwa hakuna mtoto wala hakuna ndugu zaidi ya wawili na kuendelea. Na vile vile tunapata ndugu upande wa mama wakiwa zaidi ya wawili, yani wawili na kuendelea. Haya ndiyo ambayo nimewafikishieni kwa siku ya leo, na naomba labda niwaeke katika kipengele hichi pasi na kuwapeleka zaidi, lakini nitakachokiomba sasa kwenu, kabla ya kuuliza nyie, mimi nitauliza baadhi ya mambo madogo, alafu nyinyi mtamalizia. Kwanza, binti ambaye ni mjukuu anarithi ngapi? Nimeacha mjukuu, tunampa ngapi? Naam Sheikh, anapata nusu. Sawa sawa, eh? Kwa sharti gani? Naam Sheikh, pasiwepo na mtoto binti ule mzaa, hata vile vile kijana ambaye ni wa kiume akiwepo, kwa maana kijana wako wa kiume sawa, au wa kike, kwa namna yoyote ile wanamfanya yeye akose. Kuna hali fulani anarithi binti moja ya sita, lakini hatuizungumzi leo, ile ya kukamilisha theluthi mbili tutaizungumza kwenye ashabu sudus, wale wenye kurithi moja ya sita. Naam, shukran. Na anayerithi katika dada moja ya sita anarithi katika hali gani? Najaribu kuuliza maswali, katika hali gani ili apate kurithi? Dada yako wa tumbo moja, ili akurithi wewe, anatakiwa awe katika hali gani ili apate kutoka kwako? Naam, naam, naomba tuleke vizuri. Dada yangu ili anirithi mimi niwe katika hali gani? Marehemu mimi. Naam Sheikh, sina mtoto wala mke hamzuii, mtoto tu umepatia. Mke hamzuii dada, eh? Aya, hamzuii. Mke anachukua wakati huo anachukua robo moja ya nne, alafu dada anachukua nusu, sawa eh? Kama wako wawili, dada anachukua nusu, ndio faradhi yake nusu. Dada huyu wakiwa wawili wanachukua thuluthani. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo mke hazuii. Kwanza mke kaja pale hana udugu. Mke kilichomuingiza pale ni ndoa. Mke na mume wao hawazuii mtu. Sawa sawa eh? Wamekuja pale kwa ajili ya ndoa tu wao. Hawana mpango wowote. Ni ile ndoa ndio imewasababisha wa. Ndio maana unaona mtu anaoa leo. Leo anaoa. Analala siku anakufa. Anarithi mke mali ya kutosha, kama hakuna mtoto atachukua robo. Kilichomfanya arithi siku hii moja ni ile ndoa tu. Sijui nimeeleka vizuri, barakallah. Ni ile ndoa tu. Lakini nje ya hapo ili swali ni swali kumbe Kwa sababu ni somo mtalisoma mbele yetu na mtalijibu nyie, maana ndio tunaanza kuwafundisha. Sawa eh? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ulizo: je, vipi mume akifariki akaacha watoto watano wote wa kike tu, baada ya hapo mke akaolewa na mume mwingine, rasilimali aliyoiacha mume marehemu, ardhi, shamba, nini haki ya hawa watoto kuhusu mali ya baba yao ambalo ni shamba hilo? Naam. Nani anaweza kujibu hapa? Kaacha watoto wangapi? Watano na mke. Sawa eh? Kwanza hapo yale masuala mali yule mume inakuwaje, tutakufuata swala la pili. Sawa. Kaacha mke na watoto watano. Nani limemfikia hili atatoa jawabu? Naam Sheikh.
Mke atapata moja ya nane, wale watoto kushirikiana watapata tano.
Naam. Watachukua thuluthani. Sawa eh? Watoto wa kike watachukua thuluthani na mke atachukua 1 ya 8 thumni. Sawa sawa eh? Suala la mali kaolewa hilo sasa halifungamani na mali ya marehemu waliofariki, na yule mke kama atakuwa kanogewa na mume ampe kwenye ya kwake ile thumni, hii huku haimuhusu, na lile shamba litathaminiwa kwamba lina gharimu kiasi gani, litauzwa. Kama mmoja miongoni mwa watoto watano yuko tayari kununua, anapewa yeye kipaumbele, alafu itakatwa sehemu ya ile nisba yake atakorithi, basi itaingia kama ilikuwa liuzwe milioni 1 na yeye ana 150,000 ya kwake, kwa hiyo atawalipa wenzake 700,000, 750,000 atawapa wenzake, si ndio eh? Alafu yeye atakuwa ya kwake imeingia kwenye manunuzi. Tuko pamoja? Hivi ndivyo inavyokwenda. Limeeleweka ile swala eh? Ma kila mmoja labda anapata 200,000 eh? Haya, wako watano. Sasa mimi nataka shamba, natafuta 800,000 na wapa wenzangu, kwa sababu 200,000 ya kwangu tayari automatic tilqaia imeshajiingiza kwenye biashara. Mchezo umekwisha. La, twauza kwa mtu mwingine, twaliuza shamba kisha twagawana kila mmoja 200,000 yake. Lakini hiyo nimezungumza kwa watoto, lakini kwa sababu kuna mke, sasa tunaanza na mke kwanza, tunatoa 1 ya 6. Sawa eh? 1 ya 8, 1 ya 8. Kwa hiyo tunachukua 8 ile tunaipiga kwa 8 na ingia 1, zinabaki 9. Sawa sawa eh? Zile 9 wanagaiwa wale watoto. Tuko pamoja, mtaona katika masala ya ugawaji tukifikia. Kwa hiyo baada ya pale unachukua ile nisba unaweka pale juu, unaingiza kwenye hela. Baada ya kupata pesa unagawa kama ambavyo tumeonyesha leo. Sahibul kitaba hayupo hapa, kijana wetu amesema anakuja, naona kachelewa. Yeye ndo anatakiwa, yeye amesoma mirathi na wenzake hapo kwangu. Kwa yeye amesomesha, nimemsomesha miaka mingi hapa wakati ile ibadhi zamani ile, na mashehe wa mji hapa wote takriban kiasi walisoma, lakini yeye kijana amekuja tena kusoma kwa mara ya pili hapa. Amekuwa nimemwamini, ni hodari sana, anaijua elimu hii kwa kiwango ambacho tunamtegemea. Kwa hiyo akiwa hapo hatuna wasiwasi juu ya suala hili. Ameisoma kweli kweli, anaijua na kimemsaidia sana shule. Anajua hii mirathi kwa mwenye shule, akijua yani ngumu, mwenye shule anapata tabu kujua hawa watu, akishawajua wanapataje namna ya kuweza kujua masala ya hesabu hizi na nini, basi inakuwa kwake ni kitu chepesi, rahisi sana. Naam. Naam mzee.